Mheshimiwa Mary Masanja ameendelea na ziara yake ya kikazi katika wilaya Nyamagana ambapo ametembelea kituo cha afya cha Mkolani. Kituo cha afya Mkolani kilianza kama zahanati mnamo mwaka 2000 ambapo kiliendelea kutoa huduma kwa wakazi wa eneo hili kikihudumia mitaa 10 na kilikuwa kikihudumia idadi ya wagonjwa 4950 kwa mwaka. Kutokana na idadi kubwa ya watu katika eneo hili, maamuzi ya kubadili kuwa kituo cha afya yalifanyika. Ujenzi wa miundombinu ya kituo cha afya Mkolani ulitokana na uhitaji na ongezeko kubwa la idadi ya watu wanaohudumiwa katika kituo hicho, pamoja na sera ya sekta ya afya ya mwaka 2009 ya kujenga kituo cha afya kila kata. Ili kukidhi matakwa haya, serikali ilileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika kituo hicho.
Imegharimu kiasi cha shilingi milioni 848, ambapo kiasi cha shilingi milioni 548 zilitumika kwa ajili ya ujenzi na zilipokelewa kutoka vyanzo viwili vya fedha, yaani serikali kuu shilingi milioni 248 na fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri shilingi milioni 300. Fedha hizi zilitumika katika ujenzi wa miundombinu ya majengo ya wodi ya wazazi, jengo la maabara, jengo la upasuaji na jengo la wagonjwa wa nje. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka serikali kuu, fedha hizi zilitumika kununua vifaa tiba.
Akijibu risala ya mganga mfawizi wa kituo cha afya Mkolani, Mheshimiwa Mary Masanja ameahidi kuzisemea changamoto zilizopo katika kituo hicho.
Kituo cha afya kinapaswa kuwa na sifa zote, ndio maana kikaitwa kituo cha afya. Kwa maana nyingine, badala ya kukimbiza mgonjwa katika hospitali ya wilaya au katika rufaa, lazima kituo cha afya kiwe kimediagnose matatizo yote ya mgonjwa. Kule tunapeleka tu kama rufaa. Kwa hiyo huku ndo tunakotakiwa vifaa vingi viwepo kwa ajili ya kupunguza ule msongamano katika vituo vikubwa ikiwemo hospitali za rufaa na hata pale Bugando. Kwa hiyo tutaendelea kuyasemea haya ili vituo vya afya na zahanati ziendelee kuimarishwa vizuri. Pamoja na kuwa serikali yetu imeendelea kufungua zahanati, vituo vya afya katika maeneo yetu, lakini pia tutasisitiza vifaa tiba pamoja na vifaa na mahitaji mengine yote yakamilike ili wananchi wetu waendelee kuifurahia huduma ya afya.
Kukamilika kwa mradi huu kumeboresha na kuwezesha kupatikana kwa huduma zote za afya ngazi ya kituo cha afya ambazo hazikuwepo hapo awali, ikiwemo huduma ya kujifungua na upasuaji hasa kwa kina mama wajawazito, hivyo kupunguza na hatimaye kutokomeza kabisa vifo vya kina mama na watoto. Katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mary Masanja ametoa mashuka 30 katika kituo cha afya hicho. Aidha, Mheshimiwa Masanja ametembelea wodi ya wazazi na kuwashika mkono akina mama waliojifungua katika kituo hicho. Abel Gembe, CTV, Mwanza.